Vipi bwana?
Safi, vipi rafiki yangu?
Safi.
Naona kama kawaida.
Kwema.
Mambo mengine vipi?
Mwingine safi bwana, nipo bado nipo barabarani, nipo rodi.
Nakuona mwanangu, naona upo road kama kawaida.
Kisoko sikuoni sasa hivi, sikuoni kabisa rodi sasa hivi. Una shida gani? Nimemuulizia mpaka yule dada alikuwa anaipima chupa. Bwana yuko wapi ndugu yangu Kisoko, vipi umenionea hapa? Ambaye hapana. Na siku ya pili sijamuona. Wewe kwa nini sasa hivi uingii kazini? Una shida gani?
Kikweli ndugu yangu, ni kweli unioni. Na changamoto kidogo katika maisha yangu.
Changamoto gani hiyo unashindwa kuniambia mimi ndugu yako? Hiyo ni changamoto gani mpaka uniambie mimi ndugu yako?
Ni kweli wewe ni rafiki yangu. Kiufupi yani siku chache nyuma zilizopita nilikutana na mwanamke.
Mwanamke?
Yeah. Huyo mwanamke. Dada, umejuaje jina langu?
Usijali.
Nakufahamu. Mimi nakumbuka nilikupa tu kale kadude kako kama msaada ulikadondosha. Sasa nashangaa unaniita jina langu.
Hapana Kisoko. Nisikilize. Kwanza naomba tuwe marafiki.
Marafiki? Kuna urafiki gani kati ya mwanaume na mwanamke? Au unanitaka?
Kisoko, ukikubali ombi langu nitakusaidia.
Lakini dada huyo nimeahidi kuwa ata.
Niambie basi bwana, mbona hivyo lakini? Eh? Kisoko niambie, wewe ni rafiki yangu.
Hamna shida rafiki yangu. Tutaonana siku nyingine ndugu yangu. Hamna shida, tutaonana tu rafiki yangu. Sawa kidagaa? Tutaonana tu rafiki yangu, haina shida.
Huyu jamaa anaanza kupagawa ni? Mimi naongea naye hapa, nieleze kitu gani? Anang'ang'ana sababu mwisho wa siku haongei yote anaondoka. Hayo maisha, ingia kazini wewe.
Unaonaje mazingira ya nyumba nilikuzawadia?
Kiukweli ni mazingira mazuri sana. Na isitoshe sijawahi kufikiria kuwa nitaishi kwenye mazingira kama haya. Yalikuwa ni maisha magumu sana. Ilikuwa hata kulala kwangu ni shida. Kwa hiyo leo kuwa kwenye nyumba nzuri kama hii, kiukweli nina furaha sana. Na kifupi tu nikwambia asante sana. Kwa sababu sijui hata nisemaje. Lakini nakumbuka siku moja uliniambia kuwa unataka kunisaidia kwa sababu mimi nimekusaidia. Ni sababu gani ambayo inafanya mimi umenisaidia hivi nyumba?
Ndiyo, naweza kukwambia. Kwanza kabisa mimi nimetoka katika sayari nyingine. Alafu kile kitu ambacho ulikiokota siku ile kina umuhimu katika maisha yetu.
Hapo sasa ndio nimejua sababu gani wewe ulikuwa unataka kunisaidia. Kwa sababu nilikuwa nawaza sana. Kwa nini unataka kunisaidia? Kiukweli mimi wazazi wangu walinifunza kuwa nisipende kuchukua kitu ambacho sio mali yangu. Na ndio maana nilivyoona umedondosha kile kitu nikaamua nikuletee kitu chako. Kiukweli niseme tu asante sana. Lakini umenisaidia, lakini kifupi mimi natamani nitambue jina lako.
Mimi naitwa Fatma.
Wow, unaitwa Fatma. Asante. Nimefurahi kukufahamu.
Kisoko, nimeanza na nyumba. Vitafuata vingi vizuri.
Kweli?
Ndio Kisoko.
Aisee, nitafurahi sana Fatma. Fatma, mbona leo umekuja tofauti sana? Kuna tatizo?
Kisoko, nimeona dalili zote za babangu kuniita.
Unamaanisha kuwa wazazi wako wanahitaji urudi kwenu?
Ndiyo Kisoko.
Sasa Fatma, vipi kama ukiondoka mimi utaniachaje?
Usijali Kisoko, nitakuwa pamoja na wewe.
Sasa mbona ameondoka tu? Sasa mimi nitampataje?
Fatma, Fatma, umefanya nini? Umefanya nini? Kitu ambacho nimekuagiza umefanya tofauti kabisa na vile ambavyo mimi nimekuagiza.